Mimi nilikuwa mojawapo wa vijana waliokuwa katikati ya kupanga hiyo kura ya maoni, na vile vile mchakato mzima wa kuleta Waluhya pamoja. Na ninakiri hapa leo kwamba wengi wamesaidiwa, wengi wamepewa mkono, lakini kukiri mbele ya watu hawawezi. Wangependa tukufanya siasa ya fitina na uongo ambao hausaidii watu. Jambo la pili, Mheshimiwa Cyrus amefariki kwa hali tatanishi. Tunakubali. Na sisi kama viongozi ambao tumepigiwa kura kikatiba na kisheria, tuna mamlaka na uwezo wa kuuliza maswali na maswali yatajibiwa. Hilo basi ambalo lilibeba hao watu, kikatiba likifanya ajali lazima wakamatwe, lazima leseni yao ya kufanya biashara ichukuliwe, walioabiri hayo magari majina yao tuwajue, kule wanakotoka na kule walikokwenda. Haya ni mambo ambayo hatuhitaji hekaya za Abunuwasi. Mimi kama seneta wa Bungoma hatutakubali kudivert attention kwa watu. We must call it a spade a spade. Mimi kama senator nitaandama, na mkiona hilo basi na mabasi mengine aina hiyo Kenya hii, msiyapande. Mmesikia? Msipande hayo mabasi hadi siku atatuambia nani walikuwa ndani, danboy alikuwa nani, dereva alikuwa nani, na walikuwa wanafanya nini barabarani wakati huo. Nataka nimalizie hapa ndugu yangu Cyrus. Cyrus Jirongo, you knew your friends and you knew your enemies. You knew your friends and you knew those who are pretending with you. Cyrus, give us a signal. Some of them are shouting louder than the bereaved. Some of them are wiping tears and trying to divert attention. In the fullness of time, Cyrus will make you proud. We will call a spade a spade and will not victimize, intimidate, or unforcedly accuse people because of political mileage. Cyrus, fare thee well. Salimia Michael Kijana wa Malwa, George Captain. Waambie tuko imara. Hii Kenya ni yetu, hatuhami, tutairekebisha tukiwa ndani na tusonge. Akiniita.
Bwana Yesu asifiwe.